Wakati tunasema the laborers are few, inamaanisha kwamba hauna watu sahihi kwenye maisha yako ambao watakusaidia we kuvuna, kwa sababu wote ulionao kwenye maisha yako wanaongea story the same ya kwamba uchumi ni mbaya na ya kwamba hamna hela. Lakini ukianza kutembea na watu ambao wanasema kuna pesa na uchumi ni mzuri, those kind of people, when you walk with them, your life will grow. When the Bible says the laborers are few, what does it mean? It means that you don't have the right experience. Sometimes hauvuni kwa sababu hauna experience. Na kwa sababu gani hauna experience? Maana experience anayepata ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia katika shamba la mavuno. Kama huwezi vumilia katika shamba la mavuno, hakuna vile utapata experience hata ya biashara. Mimi nafanya biashara lakini nimeifanya miaka 10. Miaka 10 ambayo nimefanya biashara, nimepitia milima na mabonde. Na katika ile milima na mabonde, hapo ndio Mungu anakuanga amekuweka ukapata experience. Lakini ukifanya kwa muda mfupi ukiwacha, hautapata experience ya kuvuna. So wengi hawavuni kwa sababu hawana experience. Na experience unapata namna gani? Kwa kuvumilia na kukaa chini ya watu. Usipovumilia na kukaa chini ya watu, hautawahi kuwa tajiri. Uliza matajiri wote wakubwa duniani, watakwambia nilikuwa na mtu fulani miaka fulani akanikanyagia breki kwenye mambo fulani na nikayafuata, na alafu leo nimefanikiwa. Every successful person has a mentor. But if you lack mentorship, because also mentors are also the field of harvest. Because kama God amekuleta kwangu na mimi ni mkali, nakwambia sitaki upuzi hiyo, nafanya ujinga hapa, sitaki ushenzi. Unaanza kuniangalia, ha, mimi uniambie hutaki ushenzi, we ni nani? Mimi ni harvester. Kaa vizuri nikupe thao. Ai, mimi ninyenyekee kwa mwanaume anipe thao? Mimi kataa kunyenyekea. That is a harvest umepoteza. Wengi wanapoteza harvest zao kwa sababu kiburi. Nimefanya kazi na vijana zaidi ya 70 mjini Nairobi. Wengi wangekuwa mbali leo kwenye kazi zao, lakini kiburi, huwezi kumwambia chochote. Because you should understand, katika shamba la mavuno kuna mwenye shamba la mavuno. Na yule mwenye shamba la mavuno atawaambia wengine mwanze kuvuna mkitoka pale, na wengine mwanze kuvuna mkitoka pale, na wengine mwanzie pale. Wewe huwezi kataa ati unavuna kutokea hapa na umeambiwa uanzie pale. Tayari inakudisqualify from the harvest field. So we have those who entered the harvest field but they are disqualified. Kuna watu leo wamepewa red card ya mafanikio. Pigwa bonge la red card, hutawahi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ulipelekwa kwa shamba ya mtu aliyepanda. Si Biblia inasema kuna wale watavuna na wakupa? So umepelekwa mahali uvune na ukupanda. God is concerned about your harvest more than even you planting. Atakutumia watu ambao tayari wameshapanda, wanakuambia shikilia pale speaker, shikilia pale ile kazi, shikilia pale mshahara 12,000 mwisho wa mwezi. Unasema mimi 12,000 sichukui, na huna hata shilingi. Na ungeanzia 12 hadi upate experience ya kuunda milioni 1. So mavuno pia sio tu pesa, sio tu vitu, pia kuna watu ni mavuno. Kuna watu wanatembea leo, wanatembea na kila solution ya maisha yako. Umeposition biashara yako vizuri, unapata wateja wanakuja kununua vitu ambavyo umejiposition nayo. Ukiposition vibaya, wanakuja kununua vitu ambavyo havitakupa faida. How do you position your field of harvest?